Unayosikiliza Alhamisi ya leo Oktoba 16 ni MTV Online ambayo yapatikana vilevile kwa Facebook MTV News DRC, YouTube MTV 1 Online, tupo vilevile LinkedIn na Twitter. Jina langu ni Abel Tsongo nikiwa huko mkoani Ituri. Taarifa kuu siku ya leo ni Wakenya kupokea mwili wa Raila Odinga, mpinzani mkubwa nchini Kenya. Na wapiganaji wa Zalendo na jeshi la Kongo FARDC waanza msako pamoja kutafuta ADF. Bila kuchelewa tunakwenda Nairobi, Kenya, ambako maelfu ya Wakenya wamemiminika barabarani kumlilia kiongozi wao wa upinzani Raila Odinga aliyefariki akiwa huko India. Odinga ni mpinzani mkuu aliyekuwa na miaka 80. Kwa maelezo zaidi kwa njia ya simu tunaye Dennis Chisaka ambaye yuko Nairobi, Kenya.
Waache watu walie, na watu wakilia hivi hivi kuna vita. Kwa hivyo askari waache watu ambao wanakuja kuomba. Bado tuko na uchungu na tunaomba pia, hata kesho tukifika Nyayo tunaomba amani.
Mimi naitwa John Maloa, nasema kwamba hiyo fence ambayo imewekwa pale inazuia watu, inazuia watu wasitotembee. Watu wako na hasira, wako na kuna uchungu. Sasa tafadhali, hatuandamani, tunalia baba. Tafadhali hiyo waya kwa njia ya upole itolewe hapo, watu waingie na watu walie baba.
Kenye naweza sema sasa, nasikia redio pia huku, nasikia waziri Wandayi anatuambia tutoke, tutoke, pelekwa huko Kasarani. Hiyo ndio ripoti.
Wakati tunazungumza sasa hivi hapa Nairobi, hali si nzuri, kwa sababu kumbuka, mwili wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ulikuwa umepangwa kwamba shughuli ya kuona mwili huo kwa wananchi itakuwa pale katika bunge, majengo ya bunge. Lakini kabla Raila hajaondoka katika uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea bungeni, tayari wananchi walikuwa wameshafika pale bungeni, wakaruka lile ua la bunge na kuingia ndani. Kwa hiyo ikawalazimu wale wanaopanga ratiba ya mazishi kubadilisha na kupeleka shughuli hii kufanyika katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Lakini sasa hapa Kasarani tena bado wananchi walifika kwa wingi na wakajaa katika uwanja wakisubiri Raila. Wakati ambapo mwili wa Raila umefika, hakukuwa na nafasi yoyote ya kuona kwa sababu vurugu zilianza, ikabidi polisi wameanza kutumia vitoa machozi na kupiga risasi hewani kuwatawanya wananchi. Lakini wananchi wale, polisi wanapopiga risasi hewani wanalala chini, wakishamaliza wanarejea tena na kuendelea na vurugu. Kwa hivyo sasa hivi hapa niliko ni katika uwanja wa Kasarani, tunasubiri kuona iwapo wataruhusu wananchi kuona mwili wa Raila kwa sababu tayari umeshafika, uko ndani, lakini hatujaruhusiwa ama wananchi hawajaruhusiwa kuona. Viongozi wote wa serikali wako hapa katika uwanja wa Kasarani, ikiwemo Rais William Ruto na waziri wa usalama, lakini pia makatibu wa usalama wako hapa, lakini imeshindikana kabisa. Wananchi ni wengi na wanalazimishwa kuingia katika maeneo maalum ambayo yametengwa kwa wageni maarufu, wanataka kuingia pale kwenda kuona mwili huo kabla ya ratiba haijatolewa. Kwa hiyo ndo hali ilivyo kwa sasa, hali sio nzuri, wananchi tayari wanakimbizwa, lakini kuna wengine ambao wameumia na kuna ripoti kwamba huenda kuna wengine ambao wamefariki, lakini bado hatujathibitisha. Iwapo tutathibitisha taarifa hizo tutakuwa na kueleza, lakini ninachokifahamu ni kwamba kuna watu ambao wameumia, wamepata majeraha wakati ambapo risasi zilikuwa zikipigwa hewani na wakati ambapo vitoa machozi vilikuwa vinalipuliwa hapa katika uwanja.
Kuna taarifa kwamba shughuli za ndege hata zilisimamishwa wakati mmoja.
Shughuli za uwanja wa ndege zilisimamishwa kwa muda kwa sababu wakati ambapo mwili wa Raila ulipowasili katika uwanja wa ndege, wananchi waliingia kwenye uwanja wa ndege wakaingia hadi ndani wakati ambapo, mahali ambapo ndege zinatua, na ikabidi sasa shughuli pia zisitishwe. Kuna baadhi ya ndege ambazo zilikuwa sasa zinalazimika kwenda kutua katika uwanja wa kimataifa wa Kisumu ambapo ni mbali na Nairobi, lakini iliwalazimu wao kwenda kutua huko kwa sababu uwanja wa ndege wananchi waliingia ndani wote wakati ambapo mwili wa Raila umetua.
Dennis Chisaka, ratiba ya mazishi ikoje ya Odinga?
Kwa sasa inalazimu kwamba ratiba itabadilishwa kwa sababu ratiba ya awali ilikuwa kwamba Raila atakapowasili katika uwanja wa ndege wa JKIA saa 3 asubuhi mwili wake tengenezwa, kisha baadaye apelekwe katika majengo ya bunge wananchi wakamuone, alafu kesho kutakuwa na ibada katika uwanja wa Nyayo, kisha Jumamosi atasafirishwa hadi nyumbani kwake Kisumu na Jumapili itakuwa ni mazishi. Lakini kufikia sasa itabidi kwamba kamati ambayo inaandaa shughuli hizi za mazishi ratiba, kwa sababu ratibiwa kwamba wananchi watauona mwili huo kuanzia saa 6 hadi saa 12. Sasa tunavyoongea jioni hii bado shughuli ya kuona mwili haijaanza. Kwa hiyo inabidi kwamba la ratiba itabadilishwa, lakini bado haijatangazwa rasmi. Nimeona viongozi hapa ambao wanapanga shughuli hii ya mazishi, lakini bado hawajazungumza na itabadilishwa ama ni nini kitakachoendelea na kutokea baada ya hapa.
Odinga amezaliwa wapi na amezaliwa tarehe gani?
Odinga amezaliwa mwaka 1946 Na amefariki tarehe 15 Oktoba akiwa na umri wa miaka 80 huko Siaya, katika kaunti ya Siaya huko Alego, ni eneo la magharibi mwa Kenya ndiko alikozaliwa na kulelewa. Lakini tu historia yake tu kidogo labda ni kwa sababu kwamba baada ya yeye alikuwa ni mwalimu, baada ya kusomea kule Ujerumani alikuwa ni mwalimu, akafunza katika chuo kikuu cha Nairobi katika ile School of Engineering, kabla ya yeye kuingia katika siasa wakati ambapo ilikuwa ni utawala wa rais mwenda zake Daniel Arap Moi, utawala wa chama kimoja. Ni baadhi ya viongozi ambao waliingia kwenye siasa wakiwa wachanga na kubadilisha siasa za Kenya na kulazimisha kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo anatambuliwa kama baba wa demokrasia kwa sababu ni kutokana na mapambano yake ndipo Kenya ilipopata uhuru wa vyama vingi, lakini pia kupata katiba mpya ambayo Kenya inatumia kwa sasa, wakati ambapo alikuwa ni waziri mkuu akifanya kazi pamoja na hayati Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya.
Kwa nini Odinga anazikwa haraka hivyo?
Kuzikwa haraka kwa Raila Odinga kutokana na wosia wake ambao aliandika na kusema kwamba iwapo atafariki angependa azikwe chini ya masaa 72 baada ya yeye kufariki. Kwa hiyo ndio kile ambacho serikali inafuata kwa sababu mwenyewe alipendekeza kwa kuandika na akaiambia familia yake. Kwa hiyo ni swala ambalo familia yake kupitia msemaji wa familia ambaye ni ndugu yake seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga akasema kwamba ndugu yake alikuwa amewosia hivyo kwamba akifariki azikwe chini ya
Nimefika hapa saa 2 asubuhi, nami ni mkaji wa Kasarani kule Mwiki. Vile nilipata ujumbe jana asubuhi, nililala nikisema sitaona mzee tena, hii ndio mara yangu ya mwisho kuona mzee. Ndio maana nilichukua hatua moja kwa moja kutoka Kasarani mpaka hapa Nairobi. Na nilikuwa naomba serikali na wenzangu wote wametoka kila pande ya Kenya, serikali wawachie uhuru waone mzee, na kama kuna mabadiliko ya kutoa watu hapa kupeleka kule Kasarani, tungependa tujulishwe mapema ili kila mmoja aondoke hapa moja kwa moja mpaka kule Kasarani.
Na tukibaki huko Kenya ni kwamba kumeundwa muungano wa vyama vya upinzani Sauvons le Congo, yaani Tuiokoe Congo, muungano unaosimamiwa na Joseph Kabila, rais mstaafu wa DRC ambaye alihukumiwa na mahakama moja ya kijeshi nchini DRC. Muungano huo umeomba wanajeshi wote wa kigeni wakiwemo maluki na serikali kuondoka nchini DRC, kwani usalama wa Kongo utajengwa na Wakongo wenyewe. Mkoani Ituri, jeshi la Kongo FARDC na wapiganaji Wazalendo wakiwa wameanza msako katika misitu ya Mayuano mkoani Ituri katika usultani wa Babila Bakwanza.
Ni msako ambao unafanyika kwenye kijiji cha Mayuano, ni kwenye usultani wa Babila Bakwanza katika wilaya ya Mambasa mkoani Ituri, mahali ambapo wapiganaji wa ADF walisikika karibu na kijiji hiki cha Mayuano, na jeshi likatamani kufuatilia zaidi ili liweze kufuatilia wapiganaji hao. Na katika mapambano hayo, kwa sababu walionekana karibu na kijiji hicho, walipambana na wamefanikiwa kumteka mpiganaji mmoja wa ADF ambaye ameuliwa na yuko mikononi mwa maiti yake, ndiyo kwa sasa yuko mikononi mwa muungano wa wapiganaji wa Wazalendo pamoja na wanajeshi wa serikali.
Na hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa ni wakaaji wa kijiji hicho wanaendelea kukimbia, wanakimbia wengine wakielekea mashariki, upande wa mashariki kwenye kijiji cha Teturi, na wengine wakichukua njia za Beni, wengine wanaelekea eneo za Mambasa. Niseme ni kukimbia ovyo.
Wao wanadhani hao huyu ambaye wamemkamata ni ADF ama tu ni mtu gani?
Wao wanasema ya kwamba ni mpiganaji wa ADF kwa sababu mahali ambapo walikuwa wakiwafuatilia waliwakuta wakiwa wamepiga kambi sehemu fulani, na hapo ndipo waliwashtua na wakafanikiwa kumkamata mpiganaji huyo. Huenda anaweza kuwa ni mpiganaji wa ADF.
Tukitoka huko Ituri tunarudi hadi Kingi Lupango wilayani Masisi ambako wakazi wa Masisi bado waendelea kujiswali kuhusu hali ya kimaisha na baada ya kupata majibu kutoka kwa kiongozi wa eneo hilo Emmanuel Ndizeye.
Kwa jina mimi naitwa Tumaini Girukubonye Faustin. Mimi nazaliwa Kabati, lakini mimi nashukuru chama ya M23. Shida yenye tuko nayo tu ni kutokana na watoto ambayo wanaingia kwa masomo. Mimi nazaliwa Kabati, niko na watoto 12. Watoto wangu 12 siwahi kuweza kuwalipia wai kwa masomo, lakini sawa nasema mimi niwahi kulipia watoto wangu. Ile ni dosie kwangu ambayo siwezi weza. Na watu wanasema kama silipie wale watoto watawahi kuniletea wai wa askari kunifunga. Ndiye mimi naomba msaada, wale watoto sitaweza kuwalipia. Chama yetu ya M23, ile ni swali yenyewe niko nayo mie.
Kijana Wa kutoka Kabati amesema kuhusu masomo ya watoto wake, ako na watoto 12. Watoto 12 ni watoto wengi. Anasema kuwa hana uwezo wa kulipia watoto wake. Ile ni kweli kweli, tusikilizane. Unazaa watoto 12, unaanza kamata watoto na wafanya msalaba. Watoto wako sio msalaba, ni watu ambao wanastahili kuishi. Na kusema kuwa hawezi kuwalipia masomo, masomo yetu hatulipishi. Primary wanalipa. Fanya kazi zako na ujue kuwa uko na sapoti yako ya familia yako. Hawa watu wanaosema tuwalipie masomo ni wale ambao wanachunga chakula ya ONG kila mwezi. Anasema sitaishi mpaka ONG ikuje nisaidie niletee chakula. Unazaa watoto 12, unachunga kuwa utalelewa na mtu mwingine. Tunapaswa kubadilisha mwenendo wetu kwenye nchi yetu, tulete mabadiliko. Mabadiliko ya familia zetu. Ukitegemea kuwa ni msaada ni msaada, huku unapotea.
Kwa majina ni Kubia Bimunyo Jackson, nikiwa transporteur wa mambao pale chini msoko yetu ya Sake. Donge shabaha nini imenisimamisha hapa kosa papa presida wetu ye Lwanda Kaboko Daveni alipima isema kule chini kutere, lakini nami hapa tena na inaningia morosho niseme na ndio shabaha yangu ya kusema. Sie tulikuwa beba mbao Sake zinatoka pale Sake msoko yetu ya mbao zinaenda Goma kwa matroa pine. Trois pine aenta tulikuwa naenda tunavuka tunalipa taxe, tunalipa taxe. Aenta wakezikase wakisema trois pine hakuna trois pine tavuka ku barriere na mbao ivuke na birai ubeso tunavuka na vingine vingine. Kisha apre pale sie bale tunavamba kama sema transporteur wa mbao tukiweza jikusanya pamoja tutafute solution hizi mbao itatoka Sake iende Goma pale msoko yetu ya Sake tutola kanter mnapenda tuishi na chama chetu ae na hapo chama tunakipenda sana. Mimi ombi langu ilikuwa ni gani? Ombi ningesi wakuu viongozi wangeweza tatu kama wanazi kama itawezekana muongee na wakuu zaidi wa mataksi wanasimamia taksi. Kama sie mbao zinatoka pale msoko ya Sake wale tupunguze kidogo. Wasikuwa tulipisha Sake zinatoka mavoyage Peti, Kalembe, Masisi, kule zone Walikale.
Alinijibia akaniambia kuwa kuko gari ambazo zinatoka hii eneo ya Kichanga, zinatoka kule Monasteri, Kirorirwe, wapi na wapi. Zikifika hapa Sake, gari kubwa inatosha mizigo kusudi trois pine ibebe kwa kukwepa taksi za pale. Ile nikamwambia basi trois pine zitasimamisha kazi, akasema wako wanajifunza. Na mimi juu ya kazi za mingi ambazo nakuwa nazo sikupata mtu tena wa kuniuliza jibu ambayo nilitosha pale, lakini kwa kuwa leo umeuliza tena hivi, nikitoka hapa nitauliza, tafuatilia na tena shida yenu itaisha.
Ni hayo kwa siku ya leo. Niite Abel Tsongo, asante na karibu tena mara nyingine.